Wa jela jela. Wekwa tena kwenye njia, Kasim Mdoe. Kasim Mdoe weka mali ile na imefika kwa Adili Buha. Adili Buha acheza na Michael Ismail Mpesa. Michael Ismail anajaza ndani huko. Yes! Kasim Mdoe anaiandikia Tanzania Prisons bao. Dakika ya 76 imemchukua akiandika bao lake la pili la msimu. Kasim Mdoe alikuwa kwenye njia rafiki tu, akaweka mali kwenye nyavu na kuwauliza kifungo cha miaka mingapi kinawatosha. Kama ni mwaka mmoja huu basi endeleeni kurudi tena katika ligi daraja la kwanza kwa mwaka mmoja. Kama na miaka miwili wao wanaweza kuamua pia jambo hilo. Michael Ismail Mpesa alimwekea vipas Kasim Mdoe. Baraka Mtui endelea kushangaa tu, mpira umewekwa kwenye njia kule na mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. 1 2 3. Jafet! Gwambina wanajibu. Gwambina wamejibu. Bao la mkwaju wa penalty kupitia Jafet Vedastus Mayungu ambaye amechukua nafasi ya Paul John Nonga, mfupa ambao ulimshindwa Paul John Nonga, yeye amekwenda kumaliza mkwaju wa penalty maridadi kabisa, wenye hadhi kwelikweli.